Gilly Bonny Online TV.
Kikosi cha Simba zimetangaza jezi zao mpya za msimu wa mwaka 2023 mwaka 2024. Tuko na mwandishi wa habari kutokea Lokoma TV Isike, aweze kutuambia nini ambacho amekiona kuhusiana na biashara ya mpira kwenye upande wa jezi. Simba Sports Club tayari wamezindua jezi zao. Tuko naye hapa. Isike, mambo vipi?
Bwana, mambo safi sana, niambie hali mzuri.
Wema.
Kwema sana kaka.
Tumeona biashara ya mpira ni kubwa sana, si tu kwenye kucheza ama watu kuingia uwanjani. Tunaona biashara mpira kwenye kuuza wachezaji, pia kuuza kidi zao. Azam FC wametoa jezi zao, Young Africans leo Simba wamezindua jezi zao mpya kwa ajili ya msimu unaopita. Kwa namna ambavyo unavyoona biashara ya jezi kwa sasa hivi kwenye mpira wetu ina thamani gani?
Kwanza binafsi niwapongeze kwanza klabu ya Simba ambao naweza kusema toka mapinduzi ama mabadiliko ya uendeshaji wa klabu ya Simba miaka 6 chini ya Mohamed Mo Dewji, ambayo mfumo hujakamilika wa mabadiliko ya uendeshaji, lakini tayari wamejiwekea malengo makubwa na msimu huu wamefanikiwa kuzindua jezi. Kwangu mimi naamini hizi ndio jezi bora zaidi tangu klabu ya Simba wako chini ya Mo. Sikumbuki ni wakati gani waliweza kuzindua jezi zenye quality na ubora na zenye kuvutia na zenye sanaa kama hizi za sasa. Lakini nikirejelea kwenye swali lako la msingi, uzinduzi wa jezi kwa mpira wa Tanzania imekuwa ni kama mpira ama imekuwa kama korido mpya ya mapato kwa vilabu vyetu, lakini pia imekuwa ni sehemu ya promotion kwa klabu zetu, lakini pia imekuwa sehemu ya branding kwa klabu zetu. Sasa hivi chapa ya klabu ya Yanga ni kubwa sana kimataifa, pia ni the way ambavyo wamekuwa smart kwenye kuzindua jezi. Lakini klabu ya Simba na wao pia baada ya kuwa wanajitafuta kwa misimu hii kadhaa chini ya Vunja Bei, lakini kwa msimu huu wameonekana kufikia angalau yale matarajio ya mashabiki na wanachama wa klabu ya Simba. Lakini umezungumza Namungo pia, umezungumza Singida Big Stars pia, umezungumza Azam FC pia. Kwa sasa tumeanza kuchukua merchandise za vilabu vyetu kuwa sehemu kama source ya uchumi kwa vilabu vyetu. Sasa hivi tunakwenda kwenye majira ambayo vilabu vitakuwa vinaulizwa kwenye upande wa vifaa vyenu kama jezi na vitu vinginezo, mmeingiza shilingi ngapi? Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba hiyo ni njia nyingine ya uchumi. Simba na Yanga miaka mingi walikuwa wanatumia viingilio, ndio sehemu yao ilikuwa kupata pesa ya uhakika, labda wanadhamini wale wakuu na mambo mengineyo. Lakini dunia ya leo, sehemu ya jezi ni sehemu nyeti na muhimu, na nikuibia siri, kwa klabu ya Yanga nimeona ubunifu wao wa jezi nambari 6. Mimi nategemea kusikia jezi namba 6 imeuzwa zaidi kwa sababu namna ya promotion, lakini namna ambavyo pia mtu alipewa jezi. Lakini klabu ya Yanga ameenda mbali mpaka kumpa mzabuni sehemu ya uzinduzi wa jezi na wachezaji. CRDB Bank wameingia pale. Hii ni Yanga anapata pesa hapa. Umeona Simba wamekwenda mlima Kilimanjaro. Kwa lugha ya kawaida unaweza kuona kama Simba wanajikosha, lakini ile ni promotion. Dunia Afrika inawezekana wanao taarifa ya mlima Kilimanjaro na wanao taarifa ya klabu ya Simba. Ukienda kwenye social media za CAF, Yanga iko nafasi ya pili, Simba nafasi ya 5. Hii maana yake nini? Pamoja na kuwa na uwezo kwenye pitch, kwenye uwanja, lazima uwe nje ya uwanja, klabu inapata faida kwa kiwango gani? Kongole kwa klabu ya Simba na wengineo, kongole kwa klabu ya Yanga na wengineo. Kwangu Yanga ndo role model wa namna jezi inavyotakiwa kuwa na namna ambavyo biashara jezi inaweza kufanya. Kwangu mimi nategemea sasa kuona misimu inayokuja vilabu vyetu kama vikubwa Simba na Yanga na Azam, jezi zinazinduliwa kabla ya usajili. Haitakiwi mchezaji atangazwe kwa msimu huu kwa jezi ya msimu uliopita. Hili ni kosa kubwa sana. Unajinyima nafasi kama klabu ya kupata pesa, lakini pia unamnyima mzabuni wako leo ule mpatenda nafasi ya kupata mileage. Kwa klabu ya Simba tumeona baadhi ya wachezaji wao nyota wakivaa jezi za Vunja Bei ambaye ni mzabuni alipita msimu uliopita, ambaye mkataba umekwisha, lakini safari hii Sunderland the only one amepata mileage. Kwangu mimi ni hayo, asante sana.
Hayo ni maoni ya waandishi wa habari baada ya uzinduzi mpya wa jezi za Simba ambazo watakuwa wanazitumia kwenye msimu mpya wa ligi kuu wa Tanzania bara, lakini kombe la Azam Federation Cup, lakini pia kombe la Champions League kwenye hatua za awali, lakini pia kombe ama mashindano la ngao ya jamii itakuchezwa pale mkoani Tanga. Simba wamezindua jezi ndio hizo ambazo unaziona. Unazipa asilimia ngapi jezi mpya za Simba ambazo zitaanza kuuzwa hivi punde tu baada ya kuzinduliwa pale kwenye mlima wa Kilimanjaro ambao ameenda kufanya promotion yake kubwa zaidi, Simba Sports Club?